Away from that, the chairman of the Union of Parents in Western Region, Nyongesa Watulo, has strongly condemned the series of damage of school property. Speaking at an AGM meeting at Kimabole High School in Chesikaki Ward in Mount Elgon, Watulo urged the students to be vigilant.
Tuweze kuchoma nyumba yenye tunasomea. Wacha niwaambie vijana, hawa wazazi wengine hata kuja hapa wameomba mkuu tu kuja hapa. Badala ya kujipaka mafuta wanajipaka sabuni. Wanaumia. Mtu anauza kumbekumbe, anauza mandizi, anauza miwa, anakuja anajenga hapa mbele. Na wao wazazi wanapenda sana vichwa vya wazee. Pumbavu. Hii ni laana unajitafutia. Na nyinyi mnajua baadhi ya wazazi wenu hata hawana malazi. Kwa Kibukusu wanasema wanajifunika tu mikono. Wewe ndio unalala mahali pazuri hapa, wewe ndio uko na kitanda, kwani hakuna kitanda? Alafu unakuja hapa unafanya tu ujinga. People are going through a terrible situation. Kuna baadhi ya wazazi wenu hapa ni watchmen kwa mashule. Wanalipwa shilingi 3,000, mzee amekaa kwa shule. Anakulipia wewe alafu unafanya hapo mchezo. I am feeling so bad kama mwakilishi wa hao wazazi.
Mashule zingine tumekuwa na nidhamu mbaya, hasa ile ya kuchoma mashule, ambapo ni jambo ambalo inahuzunisha wazazi na serikali kwa ujumla. Tafadhali tuchunge shule yetu. We have to have high discipline to maintain the standards of the building that we have. Angalia hii jengo ilikuwa inang'ara vizuri wakati wa jengo, lakini ile shetani ilikuja miaka zilizopita mpaka tukaharibu jengo, imegharimu tena board of management na wazazi pesa nyingi kurudisha ile nafasi ambayo imekuwepo. Tafadhali jambo la kuchoma mashule isiwe katika mioyo zetu ama mawazo zetu.